Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na hii ni wanamuziki wanaoongoza kuwa na streams nyingi, Boomplay. Tunafahamu moja kati ya vitu ambavyo kwa sasa hivi bwana watu wengi wanavizungumzia ni nani ambaye Afrika ndo number 1, nani ambaye Afrika ndo number 2, nani ambaye Afrika ni number 3. Watu wanapenda sana kufuatilia hivyo vitu kwa sababu wanataka team WCB wale wamuweke Diamond Platnumz kwamba ni miongoni mwa ile top 3 artist ambao wako hapa Afrika. Basi Diamond Platnumz awe miongoni mwao. Na Diamond Platnumz ashagawahi kusema kuwa yeye kwenye ile top 3 huwezi ukamkosa hapa Afrika. Diamond mwenyewe alishagawahi kusema hilo kwamba bwana kwenye wale watu watatu wa mwanzo wakubwa, wasanii wakubwa, basi Diamond Platnumz huwezi kuacha kumtaja. Kwa wewe changanya changanya uwezavyo, lakini tatu kwenye ile tatu Diamond Platnumz lazima mweke. Kwa hiyo unaweza ukasema moja namba moja Burna Boy, namba 2 Wizkid, tatu Diamond Platnumz. Moja Wizkid, mbili Diamond Platnumz, tatu Burna Boy. Yaani Diamond Platnumz lazima awepo kwenye ile top 3. Sasa kuna hizi ni wanamuziki wanaoongoza kuwa na streams wengi huko Boomplay Africa. Wanamuziki ambao wanaongoza kuwa na views na streams nyingi Boomplay Africa. Sasa hapa tukianzia namba 10 ni Davido. Namba 10 ni Davido. Hapa namba 9 ni Diamond Platnumz. Namba 8 ni Olamide. Sasa wacha niwatajie kabisa na namba. Namba 10 Davido ana streams milioni 185.2. Diamond Platnumz ana streams milioni 186.6. Huyu namba 9 Diamond Platnumz. Namba 8 ni Olamide ambaye ana streams milioni 199.7 kutoka Nigeria. Lakini pia hapa namba 7 ni anaitwa Ruger kutoka nchini Nigeria ambapo ana streams milioni 210.1. Lakini namba 6 kutoka Nigeria pia anaitwa Osak, hapa ana streams milioni 236. Na namba 5 ni Joeboy kutoka Nigeria ana milioni 298. Namba 4 ni Omah Lay kutoka Nigeria ana streams milioni 318.5. Namba 3 ni Fireboy kutoka Nigeria milioni 370.4. Namba 2 ni Kizz Daniel kutoka Nigeria milioni 407.1. Namba 1 ni Burna Boy kutoka Nigeria milioni 558. Diamond Platnumz ana milioni 186, Burna Boy 558. Watu wanaulizia bwana kuwa Harmonize mbona hatumuoni? Lakini Harmonize ni miongoni mwa watu pia ambao streams wana milioni 100, lakini sasa hapa wametaja tu watu 10. Kwa maana yake ndio maana unaona hapa Diamond Platnumz wa 10 ni Davido ambaye ana milioni 185. Rayvanny ana milioni 100, lakini pia Zuchu ana milioni 100. Hiyo sio hawa tu, lakini sema ndo hivyo, wako chini chini huko. Sasa yakaja akasema kwamba tumshukuru sana Simba kwa kweli, hata kabendera ketu kameng'aa hapo. Unaona bwana. Hapa mwingine pia akaja akasema kuwa anasemaje huyo? Anasema kwamba huyu mwamba mna bahati sio Mnigeria, ila angekuwa ndo msanii kutoka Nigeria, anasema angelikuwa wa kwanza hapa Afrika kwenye kila sekta ya muziki, na yeye ndo angeongoza kupiga kolabo na wasanii wa Marekani. Keep going Simba.
Huyu akaja akasema very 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 true, kwa sababu kwamba kuna mtu nilimtukana matusi akapanic eti kisa tu anamtolea shiti mwanetu. Oya, ukiona kijana yoyote yule anamwongelea vibaya ujue ni mchawi sana na wa fikra. Anasema kwamba jamaa kafosi sana mpaka muda huu, yeye ni mshindi kwa kila kitu, ni blessings tu amejaliwa na Allah, more blessings more life for lion. Mwingine akaja akasema amen, azidi kusimama imara inshallah. Watu wana roho tu za kichawi sijawahi kuona. Kwa sababu kwamba Mondi aache uvivu atoe albamu, anakosa streams nyingi kwa sababu ya kuwa na nyimbo chache ambazo ameingiza kipindi hiki ambacho platforms za muziki zimekuwa more developed. Yakaja akasema kwamba hapo kwa Diamond Platnumz wangeweka bendera ya Nigeria tu, cause wa Tanzania hatujui thamani ya kitu. Mwingine akaja akasema kwamba afu wabongo wanamchukulia poa popote pale wanaija huwa wako wao, bendera Tanzania huwa ni yeye tu. Yakaja akasema kuwa nimesoma comment nikagundua Tanzania tunataka utumwa, tunataka utumwa ndani yetu, kwamba tunaka utumwa ndani yetu. Anasema badala tufurahie bendera yetu imeonekana katikati ya bendera za Nigeria, ndiyo kwanza tunaiponda. Kwa sababu kwamba Konde Boy yuko wapi, Wizkid yuko wapi? Akaja akasema huyu akaja akasema Wizkid ana milioni 170. Akaja akasema kwamba hapo ndo mjue hizi namba sio vitu za kulingia kujiona mkubwa. Mondi wetu anaongoza kwa namba sehemu nyingi sana, ila Rema tu wajuzi hapa huwezi mlinganisha naye. Mwingine akaja akasema kwanza streams ni nini? Tuanzie hapo. Unaweza kuta hata na mimi ninazo nyingi tu ila sipo hapo. Jamani, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.